Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya kesha la asubuhi. Anza asubuhi kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika. Ni mimi Binti Josefati, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga pandana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Naam, ikiwa ni Novemba 20, somo linasema wote tutasimama hukumuni. Lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako? Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako? Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Warumi 14 mstari wa 10. Tuombe. Asante Baba Mungu kwa asubuhi njema. Tunajikabidhi mikononi mwako. Tunakushukuru kwa kuwa umetupatia nafasi nyingine ya kujifunza maandiko yako matakatifu. Tuongoze tupate kuyaelewa na kuyaishi kupitia jina lako Yesu Kristo. Amina. Tuko karibu na mwisho wa wakati. Majaribu kutoka nje yatakuja tele, lakini hebu na yasitoke ndani ya kanisa. Hebu watu wanaoitwa kwa jina la Mungu wajikane nafsi kwa ajili ya kweli na kwa ajili ya Kristo. Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Kila mtu anayempenda Mungu atakuwa na roho ya Kristo na upendo mkubwa kwa mwenzake. Kadiri moyo wa mwanadamu unavyokuwa na ushirika na Mungu na kadiri upendo wake unavyojikita kwa Kristo, ndivyo kuvurugwa kwake na mikwaruzo na magumu ya maisha yanayompata kutakavyopungua. Wale wanaokua na kufikia utu uzima, mwanamume na mwanamke, katika Kristo Yesu watazidi kufanana na Kristo kitabia, kuachana na tabia ya manunguniko na kutoridhika. Watadharau kuwa watafuta makosa ya wengine. Katika nyakati hizi kanisa linatakiwa kuwa na imani waliokabidhiwa na watakatifu mara moja, itakayowasaidia kusema kwa ujasiri, Mungu ndiye anayenisaidia na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana anatutaka kuamka na kusonga mbele. Mahali popote kanisa katika nyakati mbalimbali lilipoacha dhambi zao na kuamini na kutembea katika kweli, waliheshimiwa na Mungu. Katika imani na kutii kwa unyenyekevu, kuna nguvu ambayo ulimwengu hauwezi kuihimili. Utaratibu wa majaliwa ya Mungu katika uhusiano na watu wake ni mwendelezo kuzidi kusonga mbele katika ukamilishaji wa tabia ya Mkristo. Katika njia ya utakatifu, kukuza zaidi na zaidi katika nuru angavu na maarifa na upendo wa Mungu hadi mwisho wa wakati. Je, ni kwa nini kila mara tunajifunza kanuni ya kwanza ya mafundisho ya Kristo pekee? Bwana anazo baraka nyingi kwa ajili ya kanisa ikiwa waumini watatafuta kwa bidii kuamka kutoka katika hatari ya uvuguvugu. Dini ya ubatili, maneno yasiyo na uzima, tabia isiyo na nguvu ya kimaadili, mambo haya yameonyeshwa wazi katika ujumbe makini unaohubiriwa na shahidi wa kweli kwa makanisa, ukiwaonya juu ya majivuno, mambo ya ulimwengu, urasimi na kujitosheleza. Lakini kwa wale wanaojishusha, wanaojitaabisha, waaminifu, wastahimilivu, wale ambao wanafahamu udhaifu wao na kujitosheleza kwao, wanapewa maneno ya kutia moyo. Tazama, nasimama mlangoni na bisha. Mtu akiisikia sauti yangu Na kuufungua mlango. Nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Bwana wetu anakawia kwa sababu yeye huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba. Lakini wakati sisi pamoja na wote waliokombolewa tutakaposimama kando ya bahari ya kioo, tukiwa na vinubi vya dhahabu na taji za utukufu, na mbele yetu ukuu wa umilele, ndipo tutakapoona namna muda wa kusubiri ulivyokuwa mfupi. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Luka 12 mstari wa 37. Utasoma Testimonies for the Church gombo la 5 ukurasa wa 483 hadi 485. Huu ni mwisho wa somo la Novemba 20. Wote tutasimama hukumuni. Tuombe. Asante Baba Mungu kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa kutufundisha na kutuelewesha. E Baba, tusaidie hata tutakaposimama hukumuni tuweze kushinda na kuwa upande wako. Ni haya machache kupitia jina lako Yesu Kristo. Amina.
Anakuja, anakuja, Yesu.